Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukusogezea karibu na wewe ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani. Hapa tunaizungumzia FIFA. FIFA katika mashindano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu ambayo yatakayofanyika mwaka 2025 hapo mnamo jana tarehe 5 ya mwezi wa 12 iliweza kuchezeshwa draw ya kupangwa kwa makundi ya vilabu hivyo kutokea kote duniani. Na ikumbukwe ya kwamba Simba Sports Club ilikuwa ikiwania nafasi ya kushiriki kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu 2025 na ikashindwa kukizi vigezo, ambapo ikumbukwe Afrika zilikuwa zimepewa nafasi 4 timu ambazo zitakusanya pointi nyingi katika michuano inayosimamiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Afrika kwa maana ya kwamba CAF. Na licha ya kwamba Simba kutoweza kukizi vigezo vya kufikia nafasi 4 za juu, na timu ambazo ziliweza kufuzu kuiwakilisha Afrika katika kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu ziliweza kupatikana, licha ya kwamba Simba kupambana vikali katika msimu uliopita 2023-24, lakini hawakuweza kupata pointi za kutosha kuwafanya wao Simba Sports Club kuweza kuiwakilisha Afrika katika kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. Na vilabu ambavyo viliweza kufuzu kuweza kuiwakilisha Afrika vilikuwa ni vilabu vinne ambavyo ni Al Ahly kutokea pale nchini Misri, lakini pia Esperance de Tunis kutokea Tunisia, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini pamoja na Wydad Athletic Club kutokea pale nchini Morocco. Hivyo ndivyo vilabu ambavyo vilifuzu vigezo vya FIFA kuweza kuiwakilisha Afrika katika kombe la dunia la ngazi kwa ngazi ya vilabu au kombe la dunia la vilabu 2025. Mashindano hayo yataanza kutimua vumbi. Na mara baada ya tarehe 5 jana kuweza kupangwa au kuweza kuchezeshwa kwa draw na kuweza kujulikana kwa makundi ya timu mbalimbali, vilabu hivi vinne vya Afrika vimeweza kupangiwa na timu zifuatazo katika makundi yao, ambapo mara baada ya draw kuchezeshwa iliweza kuonesha. Klabu ya Al Ahly ipo katika kundi A, inamenyana vikali na klabu kama CE Palmeiras, FC Porto, Al Ahly pamoja na Inter Miami CF. Hiyo ni upande wa klabu ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Hilo wapo kundi A wakimenyana na vilabu kama FC Porto, Inter Milan, timu ambayo anachezea Lionel Messi, pamoja na CE Palmeiras. Lakini klabu ya Esperance de Tunis ipo kundi D na timu kama CR Flamengo yenyewe Esperance de Tunis, Chelsea Football Club kutokea England pamoja na Club Lyon. Hilo ndiyo kundi D ambapo wapo hawa miamba ya soka kutokea Afrika, kutokea kule Tunisia, Esperance de Tunis. Lakini kundi lingine ni kundi F, wapo Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wapo na timu hizi zifuatazo: Fluminense Football Club, lakini ipo timu nyingine Ulsan HD kutokea Korea pamoja na Borussia Dortmund kutokea kule Ujerumani pamoja na wao Mamelodi Sundowns. Lakini kwa upande wa kundi la Wydad Athletic Club, timu ambayo inanolewa na Rulani Mokwena, kocha huyu kutokea kule South Africa, wapo wenyewe kundi C wakimenyana vikali na timu kutokea Uingereza Manchester City, Al Ain pamoja na Juventus. Hilo ndio kundi C kwa upande wa Wydad Athletic Club. E bwana, nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa vilabu hivi vinne vya Afrika katika kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu? Unaziona timu hizi za Afrika zikifika wapi katika mashindano haya makubwa kwa ngazi ya vilabu kuwahi kutokea katika historia ya FIFA? Shuka hapo neno toa maoni yako kuhusiana na vilabu hivi vinne vikubwa barani Afrika kushiriki kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu mwaka 2025. Shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.